Kwa majina naitwa Ferister Naftali Sanga, ni mtoto wa sita katika familia ya watoto sita. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Pia namshukuru Mungu kwa namna ambavyo amenipigania hadi kunifikisha siku hii ya leo. Mimi nimesoma elimu yangu ya msingi katika shule ya Mwenge ipo Vwawa. Namshukuru Mungu nimeenda elimu ya sekondari, nimesoma St. Mary's Mbeya. Na pia namshukuru Mungu nimepata nafasi ya kusoma advance, nimesoma Songwe Pandaili Secondary School. Lakini Mungu hakuniacha hapo katika safari yangu ya elimu, akanipigania, nikapata nafasi ya kwenda elimu ya chuo. Nimesoma pale St. John University Dodoma, ambapo nimesoma kozi ya nursing, Bachelor of Nursing, ni kozi ya miaka 4. Na mwaka 2021 ndo nimehitimu elimu ya chuo. Nikapata bahati ya kwenda internship. Nimefanya internship katika hospitali ya Muhimbili National Hospital Dar es Salaam kwa muda wa mwaka mmoja. Na kwa ufupi mimi ni nurse kwa by professional. Kwa mara ya kwanza mimi na mwenzangu tulikutana Dodoma pale chuoni St. John. Tumesoma kozi moja na nakumbuka ilikuwa ni 2019 tulipangiwa kwenda mafunzo ya vitendo katika hospitali ya Kitete Tabora. Ndipo tulipofahamiana na urafiki wetu ulianzia pale. Kwa hiyo tulikuwa marafiki, tukarudi baada ya yale mafunzo, tukamaliza chuo ambapo ilikuwa ni 2021, tukawa tayari tumeshaanza mahusiano. Na mshukuru Mungu safari yetu iliendelea kuwa nzuri na pamoja na ahadi mbalimbali ambazo tulipeana, lakini Mungu ni mwaminifu, tulidumu katika mahusiano yetu mpaka mwaka 2023 ambapo tukaamua sasa hili jambo tulipeleke mbele ya wazazi, na ndipo safari yetu ya kuwaelekeza wazazi ilipoanzia. Na pia namshukuru Mungu tumeendelea kuwa na mahusiano mazuri. Katika safari hii kunakuwa na kupanda na kushuka. Siwezi kusema kwetu haikuwepo, lakini tuliweza kusolve na tumeelewana, ndio maana tumefikia hatua hii ambayo tumefikia sasa. Sio kwamba wengine hawapo, hamna, lakini ni yeye ambaye nimemchagua kwa sababu kwanza ni mkarimu, ni muelewa, alafu ni mtu mwenye upendo. Naweza kusema pia ni mtu ambaye amenisaidia katika mambo mengi kwa kipindi ambacho nimekuwa naye, na ni mshauri mzuri, amenishauri katika mambo mengi. Kwa hiyo mimi binafsi nimeona ana sifa ambazo anastahili kuwa mtu wangu wa karibu zaidi. Ninachoweza kumwahidi Felicia ni kwamba kama ambavyo tulianza safari yetu ya mahusiano sisi wawili bila kulazimishwa na mtu yoyote, naahidi kumpenda, kumheshimu na kumjali kwa kipindi chote ambacho Mungu atatujalia kuwa pamoja. Na pia namwahidi kwamba ikitokea kumekuwa na mvurugano kati yetu, sisi wenyewe kwanza tuwe wa kwanza kujirekebisha na kushauriana. Tusifanye maamuzi ambayo tutajutia au tutaona kwamba Kwa nini tulifanya hivi. Kwa hiyo nachoweza kumwahidi ni kwamba kumpenda, kumjali na kumheshimu.